Kwa mara nyingine tena Mayben Knowledge nakuletea jinsi na kuonyesha jinsi ya kutoa FRP kwenye Mobigo 2. Hizi Mobigo 2 au FRP lock ni aina ya lock kama zilivyo pattern au password au Face ID. Hii ni aina ya lock ambao ukisha restore simu au ukireset unakuta kuna muda ya simu inakuletea uingize email iliyokuwepo kabla ya ku hard reset. Kwa hiyo hii Mobigo 2 nayo inadai email. Kwa sababu email ya hatuna, leo ndakuonyesha njia ya shortcut jinsi ya kuitoa hii FRP. Cha kwanza kabisa utaenda emergency. Ukienda emergency utagusa hapa kwenye emergency information, uta double click, katakuja kapeni haka, utakagusa hako kapeni. Ukigusa utaenda kwenye owner. Ikifunguka hiyo owner utaiclick hapa, itakupa option hizi choose image. Ukisha choose an image itafunguka hapa, utagusa hapa juu kwenye vidoti vitatu hivi hapa juu, alafu ukigusa unashikilia hii drive. Ukishikilia drive inafunguka hapo, unaingia sehemu ilipoandikwa permission. Permission hapa utasearch neno setting, setting, utaandika settings, utaandika settings, utaisearch, utaiona iko chini kabisa hapa, ni ya tatu kutoka mwisho. Unagusa hiyo setting info, alafu uta open. Uki open hapa utagusa kwenye app notification alafu hii see all apps utagusa hapo, utaenda kwenye Android setup. Ukigusa hapo uta force stop, utaistop hiyo Android setup, utarudi back, alafu zeni utaenda utaiangalia Google Play Service hii hapa. Ukiingia hapo utagusa hapo, uta disable hii, alafu hii hapa utaiforce stop kama kawaida. Ikisha force stop utarudi back, utarudi back no, hapo utaingia. Ikishafika hapa unarudi kwenye default apps, alafu unachagua quick step up. Ukichagua hapo itarudi yenyewe mpaka mwisho. Ikisharudi hapa utakuja utagusa tena emergency, unakuwa kama unaanza upya, lakini wakati huo line yako ipo kama hapo unavyoweza kuona kuna line iko hapo imeshasoma tayari. Utagusa tena information, utakuja hapa hapa kwenye haka kapeni yako. Safari hii utaingia kwenye hii hapa chini add contact. Ukigusa utaona kuna namba ya simu hapo, na kama line yako ilikuwa na namba basi ita display, utachagua namba mojawapo ambapo utaigusa hiyo namba, itakuwa imeshakaa hapa. Utaigusa tena, ikifunguka hapa unagusa hizi doti tatu huku pembeni kabisa, alafu unachagua neno share, una continue. Ukicontinue inafunguka hapo, unagusa hii Gmail. Ukigusa Gmail utaiacha italodi, uta next, uta done hapa, uta enable. Ukisha enable unai enable hii hapa, unai disable, unarudi back. Ikileta haka kajumbe kaache hivyo hivyo, usikaguse tena. Hapo utarudi mpaka mwanzo kabisa wa Mobigo yako, utarudi mwanzoni kabisa hapa, then uta start. Ukistart utaona hii neno setup offline. Mobigo yenye FRP ukifika hapa hii setup offline haitakuwepo, haitaonekana. Kwa maana hiyo Mobigo linakuwa na FRP, ila ukiona imeleta hii setup offline, basi jua FRP imeshatoka, na process hizo tulizozifanya ndo zimefanya hili neno limetokea hapa. Kwa hiyo utagusa na utaendelea kama kawaida Kuiset Mobigo 2 yako. Hapo uta accept kama kawaida. Hizi unaziskip, hizi pia ni security, unaziskip hizo security. Mobigo lako linakuwa tayari umesha bypass hiyo security ya FRP. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyofanya kazi kwenye Mobigo 2. Na ukitaka kutoa admini, nafikiri season itakayofuata nitakuonyesha namna ya kumtoa admini kwenye Mobigo 2. Tukishamaliza Mobigo 2 nitakuonyesha namna ya kutoa FRP kwenye Mobigo 2 Plus na kumtoa admini kwenye Mobigo 2 Plus. Kwa hiyo stay tuned, tutakuwa tunaendelea kufunzana kidogo kidogo, tunaelimishana yale tunayojua. Subscribe channel yangu hapo unapoona video hii ili uweze kupata updates za video zingine zinazofuata. Nashukuru na karibu sana Mayben Knowledge.